Okay, we're going to start on the faithfulness to the call.
Tunaenda kusoma wito wa uaminifu.
Because once you've received the call, you have to be faithful to it.
Unapopata wito lazima uwe mwaminifu.
There are 7 requirements to the being promoted from God.
Kuna vipengele 7 vilivyoidhinishwa na Mungu.
We all want our ministry to grow.
Sisi sote tunataka huduma ikue.
If you want your ministry to grow,
Ikiwa unataka huduma yako ikue,
you do these 7 things,
lazima ufanye vitu hivi 7
and your ministry will grow.
na huduma yako itakuwa.
The first thing is have a servant's heart.
Ya kwanza lazima uwe na moyo wa kuhudumia.
Let's look in Philippians 2 verse 5.
Tuangalie Wafilipi 2:5.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Read the next verse.
Soma kifungu kingine.
Who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God,
And the next verse.
made himself of no reputation, taking the form of a servant and coming in the likeness of men.
So he took the form of a servant.
Lazima tuchukue mfano wa mhuduma.
The first thing that you have to do,
Kitu cha kwanza unachostahili kufanya,
you always have to keep a servant's heart.
lazima uwe na moyo wa kuhudumia watu.
I remember when we first moved to the mission field,
Nakumbuka siku moja tulipoenda kueneza Injili,
and we had built our church,
tulikuwa tumeenda na kanisa letu,
and we would go and clean the church.
tulikuwa tumeenda kuosha kanisa,
We would do things getting it ready for service.
tulikuwa tunatayarisha vitu vya ibada,
And we had to think back, oh, before we went to the mission field,
na kabla tulikuwa hatujaenda kwa mkutano wa Injili,
Marla cleaned the church.
tungeanza kusafisha kanisa,
She took care of many different things in the church.
tukafanya mambo mengi kwa kanisa,
I took care of the maintenance of the church.
tutaangalia mahitaji ya kanisa,
I was a big help to our pastor.
tumsaidie mhubiri wetu.
So we were very involved in the church,
Tunatumikia sana kanisa,
serving our pastor, serving our church.
tunatumikia kanisa letu na mhubiri wetu.
Now, maybe we had the idea that once we were called to the ministry,
Labda tulikuwa na ufahamu ya wito wetu wa huduma
that we wouldn't be doing those things again.
kuwa tungehitaji hivyo vitu tena.
We come up above that.
Tulikuwa tumepita kiwango hicho,
But there we were, cleaning the church.
lakini tulikuwa hapo tukiosha kanisa,
We were repairing things, doing things in the church.
tulikuwa tunatengeza vitu vilivyoharibika kanisani.
Even though we were the pastors now.
Hata ijapokuwa tulikuwa sisi ndio wahubiri,
So you always keep a pastor's heart,
lazima uweke moyo wa uhubiri, moyo wa kuhudumia.
servant's heart. A pastor's heart should be a servant's heart.
Moyo wa mhubiriji lazima uwe moyo wa kuhudumia watu.
The second thing is faithfulness.
Kitu ya pili ni uaminifu.
Faithfulness means to be trusted or to be trustworthy.
Uaminifu ni kuamini ama kuaminiwa.
Let's look in Luke chapter 16, 10 through 12.
Luka 16:10 hadi 12, tuangalie kifungu hicho.
He who is faithful in what is least is faithful also in much.
Amen.
And he who is unjust in what is least is unjust also in much.
It's true.
Therefore, if you have not been faithful in the unrighteousness mammon, who will commit to you trust the true riches?
Amen. So if you start out small, doing just a little bit in your ministry,
Elezai.
Lazima uwe mtiifu kwa huduma.
be faithful to what God has called you to do.
Kuwa mwaminifu kwa kile ulichoitiwa na Mungu.
You keep that servant's heart.
Uweke ule moyo wa mhudumu.
You don't look for people to be serving you.
Usitafute watu waje wakuhudumie.
And you be faithful.
Na uwe mwaminifu.
David had three faithful men.
Daudi alikuwa na watu watatu waaminifu.
They were captains
Walikuwa vinara
in the army.
kwa majeshi.
They served under David.
Walikuwa chini ya Daudi.
And they were so faithful.
Na walikuwa waaminifu sana.
2 Samuel 23, 8 through 17.
Samueli wa pili 23:8 hadi 17.
We're going to look at this little by little.
Tunaenda kuangalia kifungu baada ya kifungu.
It says, these are the names of the mighty men whom David had. The Tachmonite that sat in the seat, chief among the captains. His name was Adino, the Eznite. He lifted up his spear against 800 men, and he slew them all at one time.
And after him,
Well, let's just talk about him.
Okay.
Let's do one at a time.
All right. So he was the chief among the captains.
Daudi alikuwa mkuu wa vinara vyake.
He fought against 800 and killed them all.
Walipigana na watu 800 na kuwaua wote.
That's a pretty mighty man.
Inaonekana walikuwa watu wa nguvu sana.
Have you ever had to fight 800 people all at one time?
Ushaipigana na watu 800 kwa wakati mmoja?
He was faithful to David.
Alikuwa mwaminifu kwa Daudi.
He could have seen those 800 men coming
Angeona wale watu 800 wanaokuja kwa mtazamo mwingine.
And run away.
What if 800 men came at you in the village with their pangas?
Je, wanaume 800 wakitokea kijijini kwenu na mapanga?
I think most of us would run.
Nadhani wengi watakimbia.
But he didn't run.
Wengi mtakimbia.
He stayed and he fought.
Lakini yeye alibaki na akapigana,
Hallelujah.
Hallelujah.
You be faithful.
kwa sababu alikuwa mwaminifu.
Don't abandon your post just because it's hard.
Usiwache kazi yako kwa sababu ni ngumu.
Amen.
Who's next?
Amen.
Nani mwingine atasoma?
Verse 9. Who will read verse 9 and 10?
Nani atasoma mstari wa 9 na
And after him was Eleazar, the son of Dodo the Ahohite, one of the three mighty men of David. When they defied the Philistines that were there gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. He arose and smote the Philistines until his hand was weary, and his hand clave until the sword. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil.
Now, it doesn't say how many people he fought against,
Inaongelea watu wangapi aliopigana nao,
but he fought till he won the battle.
lakini alipigana mpaka akashinda vita.
All of the men of Israel ran away.
Wanaume wote wa Israeli walikimbia.
All of the other soldiers, they ran away.
Wale wanajeshi wengine pia walikimbia.
A lot of men start the ministry
Watu wengi huacha huduma na kuikatiza inapokuwa ngumu.
and they quit when it gets hard. Hallelujah. You have to be faithful.
Hallelujah.
Lazima uwe mwaminifu.
He fought so long that his sword stuck to his hand.
Alipigana sana mpaka upanga wake ukakwama kwa mkono wake.
Have you ever used the panga so much
Ushaitumia panga kwa wakati mrefu
that your fingers didn't want to open?
mpaka vidole vyako vikakataa kufunguka kwa sababu umelishika kwa muda mrefu?
You held it for so long. He fought so long
Alipigana kwa muda mrefu
that his hand was stuck to the sword.
na mkono wake ukakwama na upanga.
Now, the third captain is very interesting.
Kiongozi wa tatu anafurahisha sana.
And after him was Shammah, the son of Agee, the Hararite, and the Philistines were gathered together into a troop, where was a piece of ground full of lentils. And the people fled from the The Philistine. But he stood in the midst of ground and defended it, and slew the Philistine, and the Lord wrought a great victory. And three of the chief went down and came to David. But they stood in the midst of the ground and defended it, and slew the Philistine, and the Lord wrought a great victory.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now, he had the orders to defend this field of beans.
Yeye alikuwa amewekwa kwa kulinda waizi.
So he stayed there.
Kwa hivyo alikaa hapo.
Everybody had left. They ran away
Eshom.
Kila mtu alikuwa amekwenda zake,
because the other army was coming.
kwa sababu kulikuwa kunakuja jeshi lingine.
But he was to defend that field
Lakini yeye alikuwa ni abaki azuie jeshi lile.
Eshama.
because he was faithful to do what he was told to do.
Alikuwa mwaminifu kwa kile alichoambiwa afanye,
All the others ran away.
lakini wengine walikimbia.
Now, that field of beans might not have seemed very important to some people,
Kuna vitu vingine havikai vya muhimu kwa watu wengine,
but to Shammah, it didn't matter what it was.
lakini Shama hakujali hivyo vitu.
He had orders to defend that field,
Yeye lengo lake lilikuwa ni kuzuia huo uwanja,
and that's what he did.
na hivyo basi alifanya.
Sometimes it's not going to matter what you're doing,
Wakati mwingine haijalishi ni nini unachofanya,
no matter if it's a little thing or a big thing.
haijalishi ni kitu kikubwa ama kidogo,
It's important that you're faithful to God and carry it through.
ni muhimu uwe mwaminifu kwa Mungu na ukifanye.
That field, that shamba was his assignment.
Pale uwanjani panaonyesha palikuwa mahali pake pa kazi,
That was his job.
ilikuwa ni kazi yake.
What is your assignment?
Ni nini kazi yako?
What village are you called to?
Ni kazi gani ulioitiwa ufanye?
It may feel like it's not very important,
Ama ukahisi si ya muhimu zaidi?
but you have to be faithful to your assignment.
Lazima uwe mwaminifu kwa kazi yako.
A lot of people start the ministry.
Watu wengi huanza huduma,
A lot of people leave the ministry.
lakini wengi zaidi wakaacha huduma hiyo.
It said that all the people fled.
Kifungu hichi kinatuambia watu wote walikimbia, aliachwa hapo peke yake.
He was left there alone. It probably wasn't just his assignment alone.
Ilikuwa haikuwa kazi yake yeye pekee.
There may have been other people called to defend that as well.
Inaweza kuwa kulikuwa na wengine wameitwa pia waje wamsaidie.
But he was the only one who stayed.
Alibaki yeye peke yake.
He was the captain.
Alikuwa kiongozi,
He had men under him.
alikuwa na watu chini yake,
But he was the only one that stayed.
lakini alibaki yeye peke yake.
Hallelujah. You may feel like your village is small.
Unaweza dhani kijiji chenu ni kidogo sana,
Maybe your church is not so big.
ama kanisa lako si kubwa sana,
It's just a small shamba of beans.
Oh.
liko katika shamba dogo,
But the Lord's called you there.
lakini Mungu alikuita hapo,
Then that's what you're responsible for.
na hilo ndilo jukumu lako.
That's what you're going to give an answer for.
Hiyo ndio utaenda kujibia.
Amen?
Amen.
The third requirement is being submitted.
Kipengele cha tatu ni kujitoa,
Be subject to authority.
kujitoa kamili kwa mamlaka.
We talked about the authority yesterday.
Tuliongelea mamlaka jana,
Being submitted to authority.
kujitolea kwa mamlaka.
Let's look at Hebrews 13, verse 17.
Waebrania 13:17.
Obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your soul, and those who must give account. Let them do so with joy and not with greed, for that will be unprofitable for you.
Amen. Let's look at
1 Corinthians 7:23.
You are bought at a price. Do not become slaves of men.
So we serve God, not man.
Tunamtumikia Mungu, sio watu.
We're submitted to God.
Tunajitolea kwa Mungu.
Amen.
We submit ourselves to the Lord.
Tunajitoa sisi kwa Mungu.
You stay submitted to God.
Lazima ujitoe kwa Mungu.
Submit yourself to the authorities over you.
Lazima ujitoe kwa mamlaka ulio.
God will honor that.
Mungu atakurehemu.
Like we said, our pastor Albert and Monica Hell have been our pastors for over 40 years.
Kama vile mchungaji Albert amekuwa mchungaji wetu kwa miaka 40.
We're still submitted to their authority.
Na pia tumekuwa tukijitolea kwa mamlaka hayo.
No matter what distance we are away from each other,
Haijalishi tuko mbali kiasi gani,
we're still submitted to their authority.
tunajitolea kwa mamlaka hayo,
Because we need people over us.
kwa sababu tunahitaji watu juu yetu.
Just like we submit to God,
Jitoe kwa Mungu.
we have those in authority over us.
Kuna wale wako juu ya mamlaka yetu na tunawahudumia.
Sir. They are our spiritual fathers.
Ni baba zetu wa kiroho.
Amen.
Yes, I.
So the next thing is contentment.
Ya tatu ni kujifahamu.
We've got a servant's heart.
Tuko na moyo wa huduma,
We have to be faithful, submitted, and content.
lazima tuwe waaminifu, tujitolee na kuwa na ufahamu.
Let's look at Philippians 4:11.
Wafilipi 4:11.
Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content.
We have to learn that. It doesn't come easily.
Lazima tusome zaidi, hauji rahisi.
Sometimes ministry is hard.
Wakati mwingine huduma huwa ngumu,
It doesn't always go very easy.
huwa haiwi rahisi hivyo,
But we must be content in what God has called us to do.
lakini lazima tuwe na ufahamu kwa kile Mungu ametuitia.
If we're going to be content,
Tunapokuwa na ufahamu,
one of the keys to being content
chanzo kikuu cha kuwa na ufahamu
is to be grateful,
ni kuwa na moyo wa kushukuru na uaminifu,
be thankful, to always be thankful to God.
na uwe na shukrani kila siku kwa Mungu.
You'll always be able to see people that have more than you,
Unaweza ona watu wako na kingi kukuliko, kanisa kubwa, kuwa na gari,
bigger church, a car.
Motorcycle.
kuwa na pikipiki.
You'll always be able to see people that have more than you.
Utaona watu wana kingi zaidi kukuliko.
That doesn't mean that you won't ever have those things.
Hiyo haimaanishi hautakuwa navyo.
But if you always look at others, you'll always be unhappy.
Ukiangalia kwa macho ya kibinadamu hautakuwa na furaha.
You be content with where you are right now.
Shukuru na kile ulicho nacho sasa.
You use your faith and your ministry will grow.
Tumia imani yako na huduma yako itakuwa.
Now, we talked to you in the last class just a little bit about your reputation.
Darasa lililopita tuliangazia maadili yako.
We have to maintain an excellent reputation.
Lazima tuwe na maadili mema ama tuyatunze.
Your reputation contains three things.
Maadili yako yako na vipengele vitatu.
First, let's read Acts 6:3.
Tusome Matendo ya Mitume 6:3.
Acts 6:3.
Matendo ya Mitume 6:3.
Therefore, brethren, set from among you seven men of good reputation, full of the Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over this business.
So, our reputation is important.
Maadili yetu ni muhimu.
When the apostles were looking for people for the ministry,
Wakati wachungaji walikuwa wanatafuta watu wa huduma,
they said that they were going to look for 7 men
walisema watatafuta watu 7
of honest report,
wenye ukweli,
a good reputation.
wenye maadili mema.
So our reputation is important.
Kwa hiyo maadili yetu ni muhimu sana.
They were told to look for people with a good reputation,
Waliambiwa waangalie watu wenye maadili mema, wenye Roho Mtakatifu,
full of the Holy Ghost, Amen?
Amen.
They have to be full of the Holy Ghost
Lazima wawe na Roho Mtakatifu na wawe na hekima.
and wisdom. Amen?
Amen.
Hallelujah.
Your reputation should include three things.
Hallelujah.
Maadili yako na vipengele vitatu:
Your actions.
matendo yako.
If you ever wonder how people decide what kind of reputation you have,
Ukiwa unajiuliza kwa nini watu huchagua maadili yako,
this verse in Acts said, look out among yourselves and look for 7 men of honest report, of a good reputation.
kama vile mchungaji alivyoambiwa aangalie watu saba wenye maadili mema.
So what was the guideline they used to determine if they were of a good report?
Je, ni vigezo vipi utaangalia ili ujue wana maadili mema?
These three things.
Utaangalia vitu hivi vitatu.
The first thing was action.
Ya kwanza ni matendo.
Let's look at 1 John 3:18.
Dear children, let us not love with words or tongues, but with actions and in truth.
Yep.
Your actions are important.
Amen.
Matendo yako ni muhimu zaidi.
You can't just preach, preach, preach and never do what you preach.
Hauwezi kuwa unahubiri kitu ambacho haukifanyi.
You have to walk the walk
Lazima utembee ndani ya kile unachoongea.
if you're going to talk the talk.
Ukitaka kuongea, ongea.
A lot of people like to talk the talk,
Watu wengi wanapenda kuongea,
but they don't walk the walk.
lakini hawatembei kutembea.
The second thing is your words.
Ya pili ni maneno yako.
Your words are very important. How do you talk?
Maneno yako unayoongea vipi?
How's your conversation?
Mazungumzo yako yako vipi?
Let's look in Colossians 3:17.
Tuangalie Wakolosai 3:17.
And whatever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him.
So we read in the first one that it was our actions, and now our words.
Now
Ya kwanza ni matendo yako na ya pili ni matamshi yako.
The first verse we read said we shouldn't love only in word.
Kifungu cha kwanza tulichosoma kinasema tusipende kazi pekee
We don't just talk about how we love people.
ama tuongelee jinsi tunavyopenda watu,
We actually show them with our actions.
lazima tuonyeshe kwa matendo yetu.
And this verse says that whatever you do, whether it's your word or your actions,
Na kifungu hichi kinasema venye unafanya kwa matendo yako ama kwa maneno yako, ufanye kwa jina la Mungu.
you do it all in the name of the Lord. Amen?
Yes, I.
The third one is your friends.
Ya tatu ni marafiki zako.
Who do you associate with?
Ni watu gani unaojiunga nao?
Who are your friends?
Marafiki zako ni kina nani?
Let's look at 1 Corinthians 15:33.
Wakorintho wa kwanza 15:33.
Do not be deceived. Evil company corrupt good habits.
Evil company corrupts good manners.
Marafiki wabaya huwateka nyara wale wazuri.
If you go around with people of faith,
Unapojishughulisha na watu wenye imani, imani yako itakuwa.
your faith's going to grow. If you hang around people who are devoted to the ministry,
Unapotembea na watu wanaojitolea kwa kazi ya Mungu, ushirika wako utakuwa.
devotion is going to grow. But if you spend the day with people that it doesn't matter,
Ama unapotumia siku yako na watu wasiojielewa,
then pretty soon it's not going to matter to you.
hata wewe utaanza kutojielewa.
Amen?
Amen.
Amen. So it matters how we act. What our reputation is.
Cha muhimu zaidi ni jinsi maadili yetu yalivyo,
Because people are always watching you.
kwa sababu watu wanakuangalia wewe sana.
We are to be examples to our congregation.
Lazima tuwe kielelezo kizuri kwa kongamano,
Because they're going to follow your example.
kwa sababu tutaenda kufuata mfano wako.
If you're not acting right,
Ukiwa hauko sawa,
they're not going to act right.
hatuwezi kuwa sawa.
If you're hanging around people that you shouldn't be hanging around,
Ukiwa unatembea na watu wasiofaa kutembea na wewe,
then they're think, oh, I can do the same.
utakuwa kama hao.
So it's important that how we are always doing in front of our congregation.
Ni muhimu zaidi kile tunachofanya katika umati wa watu.
It matters who your friends are.
Inajali sana marafiki zako ni kina nani.
If your friends are ministers that do wrong things,
Kama marafiki zako ni wahudumu wanaofanya vitu vibaya,
the people are going to look at you and think you're just like him.
watu watakutazama na watasema uko kama hao.
You have to protect your reputation.
Lazima ujali maadili yako.
Amen?
Yes, I.
About 10 years ago,
Miaka 10 iliyopita,
for 1 year, we had a program on a local TV station.
kwa mwaka mmoja tulikuwa na kipindi cha TV.
It was a Christian TV station.
Kilikuwa katika televisheni ya Ukristo.
T.
We had a 30-minute program every day, or three times a week.
Tulikuwa na vipindi 30 kila siku kwa juma.
And then the TV place had problems with their equipment.
Nabo kata.
Ile TV ikaja kuwa na shida na vifaa,
And we were not able to record programs for a while.
na hatukuweza kurekodi vipindi kwa muda.
And then we moved on from doing that to other things.
Watu walikuwa wanakuja kufanya vitu vingine,
And they ran those programs over and over and over.
na tungeendesha hivyo vipindi kwa muda kwa muda.
But we would be walking in town,
Watu wangekuja kwa zamu.
wherever we were in town, people would come up to us.
Yule yeyote aliyekuwa kwa mji, watu wangekuja kwetu.
Oh, we saw you. You're the ones that have that TV program.
Tulikuona, kumbe ni wewe uko na kile kipindi cha televisheni.
We enjoyed your message.
Tuko na furaha kwa ujumbe wako.
The Lord really ministered to us.
Njoo utufunze.
So we never knew who was watching us.
Hatukujua ni kina nani waliotuangalia.
It made us be more conscientious of how we acted out in public.
Ilikuwa inatuonyesha mtazamo gani tunaotoa kwa watu.
Are you nice to people?
Kuunganisha watu,
People are watching you.
watu wanakuangalia.
The village is watching you.
We
Kijiji chako kinakuangalia.
didn't know the people,
Hatukuwajua hao watu.
but they'd come up and say, oh, we enjoyed your program so much.
Kejo.
Walipotoka walituambia tunafurahishwa sana na vipindi
So
You may not know all of the people in the village,
vyenu. Hauwezi kujua watu wote katika kijiji chako, lakini wanakujua wewe ni nani.
but they know who you are.
now we live in a town of about 60, 70,000 people.
Na walikuwa ni watu wengi kama 70 ama 90.
But there's not that many missionaries in our town.
Hakukuwa na wamishonari katika kijiji chetu,
But they know who we are.
lakini wanatujua sisi ni kina nani.
Someone can come into our town
Mtu angekuja kwa mji wetu,
and say, where the Johnson missionaries live?
wangeuliza wale wamishonari wanaishi wapi,
They can tell them.
na wangewaambia.
They know where we live.
Walijua kule tulikoishi, walitujua sisi ni kina nani.
They know who we are. So you always have to maintain your reputation.
Lazima utunze maadili yako.
How do you act at home?
Unakaaje kwenu nyumbani?
Do you yell at your wife? Do you yell at your children?
Unagombeza mke wako ama unagombeza watoto wako?
Your neighbors can hear you.
Majirani zako wanakusikia.
That makes your reputation.
Itabidi utengeneze maadili yako
Oh, he preaches on Sunday.
ama uhubiriwe Jumapili.
And then I hear him yelling at his wife.
Na kuna yule anayemgombeza mke wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
The next thing is maturity.
Kitu kingine ni kujielewa.
We have to grow up in the Lord.
Lazima tukue na Mungu.
We have to grow up in the things of
Lazima tukue na vitu vya kimungu.
That's why it's important that we study the Word of God.
Ni muhimu sana tusome neno la Mungu.
That's the first and main way maturity comes.
Ndio chanzo kikuu cha kwanza kujielewa.
So as we study the Word of God, we can grow in the Lord.
Tukisoma neno la Mungu tutajua neno la Mungu.
Let's look at 2 Timothy 2:15.
Timotheo wa pili 2:15.
It says, study to show yourself approved.
Inasema soma ili ujionyeshe kweli.
Study.
Soma.
You need to be a workman, a Christian, a preacher
Lazima uwe Mkristo, mhubiriji ama mchungaji.
that isn't ashamed.
Lakini inasikitisha,
You know how to understand the Bible.
hauna ufahamu wa Biblia.
You're not going to sell salt.
You can?
You're not going to sell salt.
Hauwezi enda kuuza chumvi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The next thing is experience.
Yengine ni kujua kitu.
Your experiences will cause you to mature.
Kufahamu kwako kutakufanya ujielewe.
We learn from our experience.
Tunasoma kutokana na kujua kwetu.
We can learn the things that we did wrong.
Tunaweza soma vitu tulivyokosea
The next time we can do better.
na wakati mwingine tukawa bora zaidi.
Things that we failed at,
Vitu tulivyoanguka
we can learn to do better.
tutavielewa zaidi.
The only way experience comes
Jinsi ya kuelewa kitu inavyokuja
is by living,
ni kwa kuishi na kufanya vitu,
by doing things, by walking it out.
kwa kutoka na kuenda.
We learn so much from experience.
Tunasoma vitu vingi kwa ufahamu.
We learn, well, that didn't work so well.
Tunajifunza mengi.
I'm not going to do that again.
Hatuwezi kufanya hivyo tena.
Or we learned that that turned out really well.
Ama tunaweza jifunza zaidi.
Let's read Zechariah
Tusome Zakaria
4, verse 10.
4 mstari wa 10.
Who despises the day of small things? Men will rejoice when they see the plumb line in the hand of Zerubbabel. These seven are the eyes of the Lord, which range throughout the earth.
It says, who has despised the day of small things, of small beginnings?
Nani anasumbuliwa na vitu vidogo vidogo vya maisha?
No one starts out in the ministry at the top.
Hakuna anayeanza huduma juu.
What we do now in ministry,
Tunachofanya sahi kwa huduma,
we could not have been started out doing that 36 years ago.
tulianza kukifanya miaka 36 iliyopita.
We needed all of those years of experience.
Tulihitaji miaka hiyo yote ya ufahamu.
God must have known that Elisha needed those years of experience.
Mungu alijua Elisha alihitaji miaka 30 ya ufahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Experience is our friend.
Kufahamu kitu ndio urafiki wetu.
It's a good teacher.
Ni mwalimu mzuri.
Even in as we do the Bible school classes,
Hata tunapofanya mafunzo ya Biblia,
we learn each time we do it.
tunasoma vyenye tunafundisha.
We learn things that don't work as well
Tunasoma vitu ambavyo havifanyiki
and learn things that have been of good success.
na tunajifunza vitu vinavyoufahamu zaidi.
So we work on how can we improve things
Tunafanya kazi huku tukijua vingi
so we can do things better for the Lord.
ili tumfanyie Mungu vitu vizuri zaidi.
So maturity comes through experience.
Kujielewa kunakuja kutokana na ufahamu, inakuja kutokana na neno.
Comes through the Word. We know that the Word is able to make us wise,
Tunajua neno lina ufahamu zaidi
but it also comes through relationships.
na pia linakuja kutokana na uhusiano, uhusiano wetu na Mungu.
Our relationship with God. We have to have a relationship with God.
Lazima tuwe na uhusiano na Mungu,
Just like we've talked about it in the subject of prayer.
kama vile tulivyoongelea kwa darasa la maombi,
Communing with God.
kujiunganisha na Mungu.
You know, With your family,
Unapokuwa na familia yako,
between you and your spouse,
wewe na mke wako,
are y'all going to have a very good relationship
je, utakuwa na uhusiano mzuri
if you never talk to each other?
kama hamuongeleshani, msipofanya vitu pamoja, msipotumia wakati wenu pamoja?
If you never do things together? You never spend time together?
Why we emphasize prayer
Ndio maana tunasisitiza maombi.
and how it has to be so much more than just telling God what you need Him to do.
Lazima uombe sana, si kuambia Mungu kile unachotaka.
Amen?
Amen.
Let's look at Proverbs 2:6.
Methali 2:6.
For the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding.
So we all want to be wise, don't we?
Lazima tuwe na ufahamu.
Does anybody want to be stupid?
Kuna mtu anataka kuwa mjinga?
No.
Hakuna.
I don't want to be stupid.
Sitaki kuwa mjinga, nataka niwe na ufahamu.
I want to be wise.
Let's look at Luke 2:52.
Tuangalie Luka 2:52.
And Jesus
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men.
Amen.
Amen.
You know, Jesus started out, not doing as all that he could in the very beginning.
Yesu hakuanza kufanya vitu vyote hapo mwanzo.
His ministry developed.
Huduma yake ilikuwa,
He walked it out
alifanyia kazi
in communion with God,
na akawa ushirika na Mungu,
in wisdom with God.
akawa mwenye hekima kwa Mungu.
Amen.
Yes, I.
And we have to have a relationship with men,
Lazima tuwe na uhusiano mzuri na
our people that are over us.
watu waliotuzidi kiumri,
Our fathers in the Lord.
baba zetu wa Kikristo.
Let's look at Proverbs chapter 11, verse 4.
Mithali 11:4.
Ore enemetii erikore naa kebatata olorere, kake ore enetii ilaikook kumok netii eseriani.
It says in the multitude of counselors, or with many counselors,
Inaongea kuhusu wazee wa kanisa
there's wisdom and safety.
wenye hekima na maarifa.
Do you have a mentor?
Je, uko na mkufunzi?
Who is your father in the faith?
Yule baba wako wa imani.
You need to have mothers and fathers in the faith.
Lazima uwe na baba na mama wa imani.
Because even though you may be a father to some,
Pia wewe unaweza kuwa baba wa imani
maybe you're a mother to some,
ama uwe mama kwa mtu.
but you have to have someone who is your example,
Lazima uwe na mtu unayemuiga,
someone you go to,
mtu ambaye unamwangalia, mtu unayesoma kutoka kwake.
someone you learn from. Amen?
Amen.
Do you have the mentor?
Je, uko na mkufunzi?
Daniel?
Okay, I think for that it is good because kiomon duo Enkai, Pastor Andrew, nataka kiomon duo Enkai metareto yiok Enkai amu esipa taata ajo kiata intoiwuo, kake kiata sii taata etagolo enkop kai taata eyieuni amu enitum entoiwuoi ino badala nikintubulu nikiwosh ninye elukunya. Neeku igira alayu ajo kang'ae naa nanu akwetiki amu inyok taa akeyie aitadoyio, kake etagolo doi taata amu etaa intoiwuo kumok. Netaa Enkai iomon mikinchoo Enkai mpapa lino loltau liyiolo ajo likinapita toltau amu etagolo peetumi iltung'anak onap iltung'anak toltauja. Tenadumu nanu Enkai tenakata badala najo oladuo papa lai loltau ashe Enkai amu etudumu Enkai, ebaiki naawa nanu Enkai level alang ninye. Neeku kiwosh elukunya ajo kigira pae agiroo. Neeku ore eninko pikidumu aitoki aitadou badala nintoki ailep. Neeku kigira aomon Enkai esipa amu kiata ina shida oontoiwuo nemikigilunore taa doi amu ore oltung'ani ken megilunore entoiwuoi. Hoo naa ninye kigira awosh elukunya kai kinko.
Now, here Daniel is asking a question.
Okay.
You are talking about having a mentor. And maybe I can put it in the other way.
Then, can you clarify who is a mentor?
A mentor?
Specifically, who is a mentor, a spiritual father? Because why I ask this, probably I might make Larry as my spiritual father or my mentor.
Okay.
So you brought me up, but when I'm in that grace growing, you begin to hit me again,
Well,
as if you are against my growth.
what does a father do?
Ni kitu gani baba hufanya?
Doesn't a father teach his children
Je, baba hufunza watoto wake
so that they know how to act,
wajue jinsi ya kukaa?
that they how to do things?
Je, wanafaa kufanya vitu vizuri
And as they get older and older,
wanapokuwa wazee?
don't they go back to the father and say, "Hey, can I have advice?
Ama unaenda kuomba ushauri kwa babako?
Can you tell me how to do this?
Nieleze jinsi ya kufanya hivi.
I want to do this. What is your opinion of it?"
Nataka kufanya hivi, mapendekezo yako ni yapi?
Don't you do that with your parents, your mother and your father?
Hamfanyi hivyo na wazazi wenu, babako na mamako?
With your pastor? Do you have a pastor?
Ama na mchungaji, mkiwa na mchungaji
Don't you go to him, "Hey, what does the scripture say about this?
umwendee kumuuliza maandiko yanasemaje hivi?
I don't understand the scripture totally.
Ama siyaelewi maandiko haya vizuri.
Can you help me understand what it says?"
Ama unaweza kunifunza nielewe zaidi?
That's what a mentor does.
Hivyo ndivyo unafaa kufanya.
Pastor Albert and Monica, over the 40 years,
Jinsi tulivyofanya huduma miaka 40 iliyopita,
for the years that we were in the church, they taught us.
Yeah,
kwa miaka hiyo yote tuliyokuwa kanisani,
We sat under their teaching week after week, year after year.
tulisikiza mafunzo miaka baada ya miaka.
We could, at any time that we have a question or a problem,
Wakati mwingine tungekuwa na shida ama maswali,
we could go to them and ask their advice.
tungerudi kwao kuwauliza ushauri
Could you pray for us?
ama watuombee.
But the thing about a spiritual father or a mentor,
Kitu tofauti kuhusu baba wa imani na mkufunzi,
they're not going to be jealous of you.
hawawezi kuwa na wivu na wewe,
They're not going to be afraid that you're going to take something from them.
hawawi na woga kuwa tu utawachukulia kitu, hawawezi kuwa na wivu.
They're not going to be jealous. Because when Daniel said they just hit you again.
Danieli anavyosema watakufunza tena.
Do you mean that they, I'll say it this way, try to hinder your ministry and stop you
that is it. Yes.
They feel insecure.
Yes.
because they feel insecure?
Yes.
Yes, they see maybe this person, this or else this son of him or her is having more grace. Like so they feel like they are going to be overtaken.
Okay.
Yes.
So they look on ways to stop it. That is what Daniel said.
Right. 1 Corinthians
What will you do in that case?
Yes.
Your spiritual father is feeling insecure against your ministry, and she or he tries to you to demote you or else to diminish you so that you may not rise up. What will you do in that case? Will you change the spiritual father or what will you do?
1 Corinthians 4:15.
What Daniel has there.
Wakorintho wa kwanza 4:15.
Second Corinthians?
1 Corinthians 4,
Wakorintho wa kwanza 4
verse 15.
mstari wa 15.
Someone read that.
Kwa kuwa japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
You may have many teachers,
Unaweza kuwa na wakufunzi wengi,
but there are not many fathers.
lakini si baba wengi.
A true father
Baba wetu wa ukweli
wants his child to grow beyond what he has.
anataka mtoto wake akue zaidi ya alivyo.
How many of you want your children to grow up and have even a better life?
Wangapi wenu wanataka watoto wao wakuwe na maisha mazuri zaidi?
What did Jesus say to his disciples?
Je, Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake?
Good one.
The things that I've done and shown you,
Vitu nilivyoonyesha na kuvifanya,
greater will you do those things.
nendeni mkafanye hivyo vitu.
Jesus' desire
Yesu alikuwa na matamanio
for his disciples was to do bigger and greater things.
kwa wanafunzi wake waende wafanye vitu vikubwa zaidi.
That's what the Lord wants for us.
Ndio Mungu anavyotutakia sisi.
And that's what we should do as ministers,
Ndiposa sisi wachungaji
to raise up our congregation,
lazima tuwainue wanafunzi wetu,
our leadership,
uongozi wetu,
those that we are mentoring,
wale tunaowafunza,
to do bigger and greater things that we have done.
ili wafanye vitu vikubwa ambavyo tumefanya.
That's the attitude, that's the heart of God.
Huo ndio moyo wa Mungu.
And Jesus was not jealous of what the disciples did.
Yesu hakuwa na wivu na jinsi wanafunzi wake walivyofanya.
So you need to take authority over that spirit of pride.
Lazima ushinde mamlaka ya majivuno,
Because see, that's ultimately
kwa sababu hayo ndiyo mabaya.
jealous. It's because I want to feel better.
Hiyo inatufanya ili tusikie vizuri, na hivyo ni majivuno.
And that's pride. So I would say the first thing you need to do is you need to take authority over that spirit of pride in your prayer time.
Kitu cha kwanza lazima ushinde mamlaka ya majivuno.
You pray for your spiritual father.
Lazima uombee baba yako wa kiroho,
Not be snared in that lie of the enemy.
usiwe mtumwa wala muongo wa shetani.
Pastor Albert said something to us. Even we're constantly learning. We still learn.
Sisi ni wachungaji na bado tunasoma.
He said something just a couple of years ago.
Alituambia kitu miaka iliyopita,
That something had happened,
kitu kilichofanyika,
and I don't remember all of the circumstances, but someone was not being totally honest.
Siwezi kukumbuka kitu chote, lakini mtu alikuwa hayuko mkweli
And he made a comment.
na alisisitiza kitu.
He said, "I've learned
Alisema, nimejifunza
that we can do a lot for the kingdom of God
tunaweza fanya kazi kubwa kwa ufalme wa Mungu
if we're not worried about who gets credit for it."
tusipojali wapi tutalipwa,
Because somebody was taking credit for something that he did.
kwa sababu mtu alikuwa anachukua mshahara ambao hakufanyia kazi.
He said that doesn't matter.
Akasema hiyo hajali,
What matters is it got done for the kingdom of God.
tunachojali ni ufalme wa mbinguni.
See, that's the mind that needs to be in us.
Hiyo ni akili tunafaa kuwa nayo.
That was the mind that was in Christ.
Hiyo ni akili iliyokuwa na Kristo, ndio moyo wa Kristo.
That's the heart of Christ.
So you should find a really good father.
Lazima utafute baba mwema.
But until God brings another one for you,
Je, utakaa mpaka Mungu akuletee mwingine?
you pray for the father you have.
Lazima uombee baba ambaye uko naye.
You pray that he will be all that God wants him to be.
Tumwombee awe jinsi Mungu anavyotaka.
Amen.
Amen.
Hata na sina maswali ama kwa example yara kwa mfano tuna ya pasa ile ndo matejo duo naa ninye duo ninye likibulu ashu ninye etii tedukuya tiyie.
Ntubulwa.
Kwa mfano naaji niata naaji iyie enduata kwa mfano niyiolo taadii ajo ore naa oltung'ani litii te shumata naa lazima piinkilikuanishore naaji duo naaji teneeta mbaa niyieu nias ninkilikuanishore ajo kaji ikunari. Neeku naa kegira apaasha ntae induat amu ore naa iyie idolta ena duata ajo ena toki naaji dukuya naa duata ninye edolta. Ninteru taata aikaja?
Apaasha.
Apaasha taata tine. Amaa taata ine ekincho ina toki ata sinye iyie teneeku ketii ilo rorei ekindim ailimita tenaa duo ilaki.
Now, Pastor is asking, I have my spiritual father, but I might have a different vision.
But when I give, I try to share the vision that I have to him. We differ because the way I see is not the way he see. So what am I going to do? Will I continue with that or I will go as per him?
What has God called you to do?
Mungu amekuita kwa wito gani?
And I think it would depend on how involved your spiritual father is with what you're doing.
Nadhani itategemea kile unachofanya na kile baba yako wa roho anachofanya.
If what you're called to do, your vision,
Kile ulichoitiwa kufanya kwa maono,
is different from the vision of your spiritual father,
ni tofauti sana na maono ya babako wa kiroho.
And is your spiritual father your supervisor?
Na kama babako wa kiroho ndiye anayekuelekeza,
Is he your pastor?
ni mhubiri wako
Who is he?
ama ni nani?
Okay.
Now, here come a question.
Okay.
Did I make you forget?
No.
No.
Go ahead.
No, I was answer. You can answer the question. I mean,
Okay, is it a must that if I am a pastor and you are a member of my church, it means that all of you, I am your spiritual father? Or I can be your pastor, but you have your spiritual father elsewhere? Because I hope so, that is the difference he's trying to express.
For example, we have a overseer here. You cannot oversee one church. You're supposed to have about three and above churches. Na hizo makanisa, ore nena anisani naa, for example, amaa taata lelo pastani mee lazima naa dii paa ena ninye ele overseer ewueji.
Channel.
Ena channel naa metaa mpaka naa nai neutaki ajoki maima ene, maima ene, maima ene. Kwa mfano nai, nidol iyie ajo ijo meloito nai ena siai duo idol ake ajo ketii mpaka.
Ore entoki nadolta naa adolta entoki nabo natii ene. Let him just, and then I will come back. Ore te yiok naa kijito dii yiok enaa enadolta, ore eme Dominion oshi itii, naa ore piaku ole Dominion naa ore spiritual father lino naa lasima paa orpastai le Dominion. Naa ina system adolta ajo ore irkumok naa inewueji etii. Ore piimpang tina Dominion piilo AIC nintoki aaku ore ilo apa le Dominion meekure aa spiritual father, inyaaka alo aing'oru likae. Naa inewueji kigira apaashare. Ore ninche egira alimu naa kegira ajo nchere ore mpapa lino lenkiyang'et naa olautaroni lino, mijalisha enaa kina olina kisiayiare enaa oline kake. This is okay. Let him just come. Let him come. Yeah. Okay.
Just tell us what he said.
Okay, you want to clarify what he's saying and then I come.
Answer what he is trying to tell us.
Okay.
Aya, those here. Those here. Let us be together.
They want exactly, if you interpret, they want to exactly to put it the way it is, so that the way you are trying to put it is not understanding, but you want to clarify.
Ajito nai nanu inji. Are we together?
Yes. Mainining'o sintai pookin.
Are we together?
Enining'o lalashara, mainining'o.
Tenebo. Ajito nai nanu inji. Pee kintapaash, ejoitoi tenakata tene mentor. Naa kindim naaji oltung'ani aicounselor etii boo.
Yeah.
Indim ake duo aing'oru oltung'ani likincounsel etii boo, kake ore ina naa enino oninye.
Yeah.
Neetae naa enewueji nikitii pookin nikijo naaji ministry.
Yes.
Naa mpaka nasuj anaa enejoito orkitok le ministry ashu katiba. Neeku maing'urai sii enekintapaash ine pee mikintushul amu inakata naa kindim ataa ekipuo tenebo.
Ntaa matang'asa aishoo pee medol enaa kirorita enaa yiok ake. Now, enaindiki tenkutuk inyi. Now, you want us to just come together so that when you answer, we might not have a different thoughts about it.
Yeah.
Because, okay, let's say a good example is Generation Church. And the pastor of Generation Church is Albert.
And let's say we have another different church we called African Inland Church. And it have the pastor or the leadership. So now here come a question. I might be a member of Generation Church, but my mentor might not be Pastor Albert. But I remain to be a member of Generation Church. Or is it so? Is it a must if I am a member of Generation Church, then it is a must that Albert Hale will be my mentor? So that is where a problem is coming, because we come from different denomination.
Yes, okay.
Right.
And every person has a call.
Even if you go, we go to Generations Church. Pastor Hale has been our pastor for so many years. Many 5 years ago or so, or his son took over as pastor of the church.
As the lead pastor.
Yeah.
As the lead pastor.
Yeah.
Pastor Albert is the founding pastor. He no longer is in front of the church.
Yeah.
But his son is. His son is our pastor now.
Yes.
But Pastor Hale is Our spiritual father.
our spiritual father.
Yes.
We still call Brother Albert our pastor because of that long-term relationship that we've had with him. And we still honor him as our pastor. We still reverence him as our spiritual father. But yes, even there are many people that have been come up under someone who mentored them, taught them the things of the Lord, helped them, and then they moved on to other churches.
Yeah.
And they are under another church, but then their mentor is in another church.
Yeah.
That's not a problem.
Kuna haya makanisa ya ukoo ambayo baba anaweza kuwa pasta wa muda mrefu alafu mtoto wake akaja akachukua hilo kanisa. Bado tutakuwa tukimuita yule mwanzilishi ndio baba yetu wa kiroho kwa sababu amekaa na sisi kwa muda mrefu. Hata kama mtoto wake ndio pasta sahihi, haijalishi. Utapata wewe ni kanisa hili, wewe ndiye pasta wa kanisa hili, na yule mkufunzi wako ni wa kanisa lingine. Hiyo haijalishi, bora sote tuwe tunaeneza neno la Mungu na Injili inaenda mbele.
Bado tuko.
Yes.
Is your mentor the pastor you are with, or the person who have been with you so long?
It's probably going to be the person who's been with you so long.
Yes.
You like Larry was saying, Pastor Scott is Pastor Hale's son.
Kama vile Pastor Larry alivyo.
And he's now the lead pastor at church. And we honor him as our pastor.
Yes.
Go ahead.
Yule mtoto wa pasta ambaye ni pasta ndiye tutakayemheshimu kwa sababu yeye ndiye anayeongoza kanisa.
We honor him as our pastor.
Tutamheshimu kama pasta wetu.
That scripture that we read says that you may have many teachers.
Maandiko yanatuambia unaweza kuwa na walimu
But you don't have many fathers.
bila kuwa na baba wengi.
But our father is still Pastor Albert.
Lakini baba yetu Bado atakuwa mchungaji Albert.
Even though he's not pastoring the church actively right now.
Kama yeye si mchungaji wa kanisa hilo kwa sasa.
We can take this into the outside the church.
Tunaweza itoa hii nje ya kanisa.
When you go to school,
Kama vile unavyoenda shuleni,
you go through all the levels of school,
ukaenda kwa viwango vyote vya shule
into the university.
Mpaka chuo kikuu.
There might be someone that have taken you and mentored you through the years
Alafu kuna mtu ambaye atakufunza kwa miaka mingi kwa elimu yako.
in your education. And you can, as you go and are out of school,
Na unapoenda kwa shule zingine,
you've completed all the schooling.
ukaendelea kusoma
As you go and start to do things,
na ukaanza kufanya kazi zako,
you can always go back to those that had mentored you and taught you in school,
unaweza rudi kwa wale waliokufunza kule shule,
kind of took you under their wing and raised you up.
wale waliokuelekeza na wakakukuza.
You can go back to them and ask advice.
Unaweza enda na ukawauliza kitu chochote.
Don't you do that?
Hamfanyi hivyo?
Do that?
Je, hamfanyi hivyo?
That's the same way with as Christians.
Ni sawasawa na sisi Wakristo.
Those that either a pastor or someone, even a good Christian friend,
Unaweza kuwa mchungaji ama mhubiri ama rafiki mwema,
someone that you grew up with in the Lord,
mtu uliyekuwa naye kiroho,
maybe took you in and taught you the Word of God,
aliyekuelekeza na kukufunza neno la Mungu,
prayed with you all the time, and helped you grow up in the Lord.
anayeomba na yeye na kukuza kiroho,
They're your mentor.
mkufunzi wako,
And you could have more than one.
na unaweza kuwa na zaidi ya mmoja.
When we left for the other countries to live outside of the U.S.,
Tulipotoka kwa nchi yetu kwenda kuishi Amerika,
the Lord put some very special people in our life.
Mungu alituweka watu muhimu kwa maisha yetu.
It was an older couple,
Tulikutana na watu wengine
and they were missionaries.
na walikuwa wamishonari.
And they taught us so much
Walitufunza mambo mengi,
about being missionaries
jinsi ya kuwa mishonari,
and how to enter different cultures,
na jinsi ya kutoka katika tamaduni
how to act.
na jinsi ya kukaa.
And they were our mentors for the mission field.
Walikuwa wakufunzi wetu kwa sekta ya umishonari.
But Pastor Albert was still our father.
Lakini mchungaji Albert bado aliendelea kuwa baba yetu.
Amen?
Amen.
And I just want to ask a question.
Amen.
In America, do we have bishops? In America, there is bishop in America.
What did you say? Yes, there are in some churches.
Some churches.
Not in all churches.
Yeah. But many of the pastors there, they are senior pastors, not the bishops.
Correct.
Because the problem which we have now and which we are facing because of the names.
Yes.
Not because of the to be the servant.
Right.
Now that is the problem, because I want to be calling the bishop, that's the carrying the name, but the way you say, talk is cheap. But just don't talk, just show me.
Yes. Yes.
So we want us to know that we are the servant of God, not just like because of the names.
Right.
And that I normally tell also the church and some of the pastors which I'm working together with them.
Right.
I normally tell them, because when you need to be having a big name, that will bring a quarrel between us together, because everyone will want to be calling a big name.
Right.
And that is the problem we have in Kenya. Not to serve people. How I can get a lot of offerings.
Right.
So it is good that you are teaching us as a servants of God here, because it is good to understanding who has been calling you.
Right.
Which call that God has calling you to go to do.
And there is a scripture, and it was just talking about friendship, but there's a scripture where it says, and David's heart was knit together with Jonathan's.
Kuna maandiko yanayosema moyo wa Daudi ulikutana na wa Jonathan.
Now, they were just friends.
Walikuwa marafiki.
But when we met Pastor Albert,
Pale tulipokutana na mchungaji Albert,
our heart was knit together with his.
moyo wake ulikutana na moyo wa Jonathan.
You will feel sometimes in your life,
Wakati mwingine kwa maisha yako unasikia,
you'll feel a special connection.
unahisi mwingiliano mzuri,
Sometimes you'll feel a special connection with people.
unahisi mwingiliano mzuri na watu.
Something special that you don't feel with everyone.
Mwingiliano wa kipekee sio kila mtu anaohisi.
Your heart joins together with theirs.
Moyo wako unaungana nao.
That's the relationship.
Huo ndio uhusiano.
So, and like we were talking about Elijah and Elisha,
Kama vile tulivyokuwa tunaongelea Elijah na Elisha,
and how Elijah mentored Elisha.
venye Elijah alivyomfunza Elisha.
Elisha tried to find a disciple, a student.
Elisha alijaribu kutafuta wanafunzi,
But sometimes the ministry can be discouraging.
lakini wakati mwingine huduma inavunja moyo.
You know, when you take someone in
Unapoleta mtu
and they turn out not to be what you thought they were,
na wasiwe vyenye ulivyodhania, utavunjika moyo sana.
it can be pretty disappointing. But as you walk out your ministry,
Unapotembea kwa huduma yako,
you need to be looking in your church.
unafaa kuangalia katika kanisa lenu,
You need to be looking in your ministry.
unafaa kuangalia kwa huduma yako,
Because there comes a moment in time
maana itafikia wakati watoto watakuja kuwa baba, na kutakuja siku
when the sons become the fathers. And there will be a day when you become the father.
na nyinyi mtakuwa baba.
So you develop your relationships with your sons.
Anzeni kuwa na uhusiano mwema na watoto wenu.
There's coming a day where the sons will become the father.
Inakuja siku watoto watakuwa baba.
Be a good father.
Omenye.
Kuwa baba mwema.
You may not can change the spiritual father that you have now, but you can be a good father.
Huwezi mbadilisha baba yako ya kiroho, lakini wewe unaweza kuwa baba mwema.
I charge you before the Lord.
Ninawaambia mbele za Mungu, kuweni baba wema.
You be good fathers. Amen.
Amen.
Amen. Let's move on to diligence.
Tusonge kwa kuwa na busara.
Diligence is to be punctual or persistent.
Ni kuwa mtiifu na mkamilifu.
How many are you are punctual and persistent?
Wangapi wenu ni watiifu na wakamilifu?
You do things with excellence.
Unafanya vitu vizuri.
If excellence says, I need 5,
Unapoambiwa nataka 5,
I don't give 2.
sipeani 2, napeana 5.
I give 5. Diligence.
Busara,
Being punctual.
kikamilifu,
Being on time.
kuwa kwa wakati ufaao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, if someone called you up and said, I want to meet you and I'm going to give you 20,000 shillings.
Mtu anapokuita mkutane akupee 20,000,
I want to meet you at 10 o'clock tomorrow morning.
tutakutana kesho saa 4 asubuhi.
You're probably going to be there at 9.
Najua utafika hapo saa 3,
Even though he said 10.
hata kama alisema saa 4.
Right?
Kweli?
Because you, in the natural, that's what you would do.
Kiukweli hivyo ndivyo utakavyofanya.
Now God says, I want you to do your church service at 10 o'clock in the morning on Sunday morning.
Mungu akikwambia nataka uanze ibada yako saa 4, je, watu watafika wakati huo?
And what time do the people show up? What time do you really start?
Ni wakati gani mtakaoanza?
Oh, it's Kenyan time.
Yale masaa ya Kenya,
We're on Kenyan time.
ule wakati wa Kenya.
Or
You need to be on God's time.
Lazima mfuate wakati wa Mungu.
Right?
Kweli?
Because if you need something, you don't want God to provide it 2 days later.
Unapotaka kitu, hutaki Mungu akupee kesho yake.
Right?
Kweli?
If you're drowning in the water
Unapozama ndani ya maji
and you're yelling for help,
na unapiga kelele uokolewe, ni wakati gani unahitaji msaada?
when do you want help?
now.
Immediately.
Huo wakati.
Not, I'm going to finish my tea and
Si wacha nimalize chai yangu ndio niende.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let your word be true.
Acha maneno yako yawe kweli.
Because whatever we sow,
Kwa kile tunachopanda tunaweza.
we reap. Oh God, I told you I needed that money last week.
Mungu, nilikuomba hiyo pesa juma lililopita.
He said yes.
Akwambie ni kweli,
But the church service starts at 10.
lakini ibada inaanza saa 4,
You show up at 10:30.
Saa 4.
si saa 4:30.
You reap what you sow.
Unavuna ulichopanda, si ni hivyo?
See that?
God says, no worries.
Mungu hana wasiwasi.
I'm working on Kenyan.
Mimi nafanyia kazi Kenya.
You don't want God to work on Kenyan time, do you?
Na Mungu anafanya kazi na wakati wa Kenya.
You might die waiting.
Unajidanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
See, diligence
Kuwa na busara
is part of maintaining our reputation.
ni jinsi ya kutunza maadili yetu.
If we're never diligent in things,
Tusipokuwa na busara,
doesn't that affect our reputation?
je, haiharibu maadili yetu?
If
Yes,
Ndiyo,
it does.
inaharibu.
Proverbs 6, verses 6 through 11.
Mithali 6:6 hadi 11.
Go to the ant.
Asoma duo Antony.
Sometimes things are hard to receive.
Wakati wengine moyo wetu ni wa kupokea,
Things are sometimes hard to change the way we've done things all of our life.
wakati mwingine tunafaa kubadili vitu tunavyofanya.
But if we want excellence for the Lord,
Labda tunataka kuwa bora zaidi kwa Mungu,
that we want to do everything according to His will,
tunataka kufanya kitu kwa mapenzi yake.
we have to learn to make changes in our life.
Lazima tujifunze kubadilisha vitu maishani mwetu.
Remember, the Bible says that the Word of God is like the mirror.
Neno la Mungu linatukumbusha kuwa Biblia ni kama kioo.
Wise man hears it,
Mtu mwerevu hulisikiliza
and the silly man sees it.
na mpumbavu huona.
Way.
Hivyo ndivyo neno lilivyo.
Keeps on doing things just like he did.
Acha kufanya vitu unavyofanya.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Someone read Proverbs 6, 6 through 11.
Go to the ant, you sluggard. Consider her ways and be wise, which have no captain, overseer, or ruler. Provide her supplies in the summer, and gather her food in the harvest. How long will you slumber, O sluggard? When will you rise from your sleep? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hand to sleep. So shall your poverty come on you like a robber, and you need like an armed man?
Amen.
Amen. You know, the ants are an excellent example of being diligent.
Huo ni mfano mzuri wa kuwa na busara.
I know you've seen the ants on the ground.
Najua mshawahi ona shoka.
If you put something in their path,
Unapoweka kitu kwa njia
they're not just going to stop and turn around and go back.
na urudi kule unakoenda,
They're going to go around it.
utakizunguka.
They're going to go over it.
Unaweza kukipita, lakini unapoendelea kwenda, hivyo ndivyo tunafaa kuwa.
But they're going to keep going. That's what we have to do. Let's look at the example of Joseph in Genesis chapter 37.
Tuangalie mfano wa Yusufu, Mwanzo 37.
37, but the example of Joseph.
Mfano mzuri ni wa Yusufu.
Chapter all the way.
Mlango gani? Kifungu kipi?
Yeah, it's all the way through 42, but we're not going to read all that.
Ni kifungu kikubwa, hatutaenda kusoma chochote.
You were all preachers and pastors.
Nyinyi ni wahubiriji na wachungaji.
What happened to Joseph?
Ni nini kilichomfanyikia Yusufu?
He had the dream, and then everything was wonderful.
Alikuwa na ndoto na kila kitu kilikuwa sawa.
No!
Si kweli?
Brothers sold him in slavery,
Ndugu zake walimuuza kama mtumwa.
and so many bad things happened to him.
Vitu vingi vilimtendekea.
Prison, Potiphar's wife,
Alifungwa, mke wa Potifa, mtumwa,
slavery, all of those things. But was he diligent?
hivyo vitu vyote, lakini alikuwa na busara.
He just kept on.
He was still faithful to the Lord.
Etonyua ake ninye.
Aliendelea kumtumikia Mungu,
Amen. Abraham's servant.
aliendelea kuwahudumia.
In Genesis 24,
Mwanzo 24,
he was diligent.
Alikuwa na busara.
What verse do you want to read?
Let's go to Genesis 24.
Mwanzo 24.
Etaa apa Abraham orpayian kitok otobikoyie ilarin kumok oleng. Netamayiana Olaitoriani Abraham te pooki toki.
Read verses 1 and 2.
Nejoki Abraham osinka lenye otobiko oleng tenkaji aa ninye oitasheki imasaa enyenak pookin, tipika enkaina ino abori enkupes ai.
And 3.
Uni.
Naa kainosie iyie olmumai tolaitoriani, tenkai e keper wenkop nchere meyamaki olayioni lai enkitok toontoyie Olkanaan aa ninche
4 and 5.
Kake ilo enkop ai, orgilata lai, nirikoki olayioni lai Isaac enkitok. Nejoki Olaitoriani ninye, nejoki olaisiayiani lenye, eidimayu metanya enkitok aasot alotu enakop? Karik olayioni lino arriny inakop apa ning'uaa.
Now you know what happened in that chapter.
Unajua nini kilichofanyika kwa kifungu?
The servant goes looking for Abraham's son a wife.
Yule mhudumu alikuja kuangalia mke wa Abrahamu
Looking for a wife for Isaac.
kabla ya Isaka kuzaliwa.
And did he find her?
Je, alimpata?
Was he faithful?
Alikuwa mwaminifu?
First, he finds a woman
Aliona mwanamke kwa kisima,
at the well. Verse 20
mstari wa 20
said she hasted and emptied her pitcher into the trough. She ran again to draw water
Alikuwa ameenda kuchota maji
for all of his camels.
kwa mifugo yake.
That was going to be the sign.
Hiyo ndio ilikuwa ishara.
So he was faithful until he found the one.
Alikuwa mwaminifu mpaka akapata yule aliyetumwa.
He was faithful to Abraham
Alikuwa mwaminifu kwa Abrahamu
when Abraham was old.
pale Abrahamu alipokuwa mzee.
Nehemiah is another example.
Mfano mwingine ni Nehemia.
He was diligent to build the walls of Jericho.
Alikuwa mwenye busara na kujenga kuta za Yeriko.
Yeah, I had to think like that.
So, even though he had many obstacles,
Hata ijapokuwa alikuwa na malengo mengi, alitaka kumuua.
they wanted to kill him. They wanted people to take the project away from him.
Watu hawakutaka afanye ile kazi,
They lied about him.
But he was
walimchukia sana.
But he was diligent to finish what God told him to do.
Lakini alikuwa mwenye busara na kutaka kumaliza kazi ya Mungu.
When we are diligent in our prayer life
Tunapokuwa watu wa busara kwa maombi yetu,
and in our communion and fellowship with God,
kwa ushirikiano wetu na Mungu,
God requires us to be diligent.
Mungu anatutaka tuwe wenye busara.
Amen.
Amen.
So these are the keys for promotion. What are they?
Hivi ndivyo vitu vya kutuongoza.
Number one, what was it? A servant's heart.
Ya kwanza ilikuwa moyo wa huduma,
You have to always be a servant.
wakati wowote kuwa mhudumu,
Don't get prideful
usio mwenye kiburi,
and expect people to serve you.
usitarajie watu wakutumikie.
You be a servant.
Kuwa mhudumu.
Then God requires faithfulness.
Faithfulness.
Ingine ni kuwa mwaminifu,
To be submitted,
kuwa mtiifu
to be content,
na uwe na ufahamu,
to maintain an excellent reputation,
kutunza maadili yetu mema,
To grow up in the things of God.
kuwa tukimjua Mungu
to be diligent.
na kuwa mwenye busara.
Amen.
Amen.
We're going to take a short break and then we're going to start studying the fivefold ministry gifts. The first one is apostle.
Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutasoma vipengele vitano vya huduma na cha kwanza itakuwa ni mnabii.